Upofu, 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 upofu.
Vipi? Mmemwona? Wewe Epi? Epi? Yaani ninakuuliza alafu unaondoka tu kwa dharau, si ndio?
Samaki aliyefumba mdomo huwezi kumvua kwa ndoano anko. Umefeli.
Sasa tungekuwa tumemuona, si ungeona tumekuja naye?
Lakini kwanza umeyasikia majibu ya Epi ananijibu. Yaani Epi akunipiga mafumbo mimi. Nini mna shida gani? Sinichanganye mimi. Pokea simu.
Ni watu wa mikopo ya kausha damu. Acha niwapelekee hela zao.
Mama mtu wewe. Vipi lakini mbona kama haupo sawa hivi?
Nimekuja kufuata hela mchezo.
Judy, yaani kila siku nataka hela za michezo tu. Kila siku nataka hela ya mchezo tu. Huo mchezo gani usioisha? Eh?
Naomba hela nikalipe hela mchezo.
Sasa Judy, hiyo michezo unaicheza kila siku ina faida gani? Mbona sije kuona hata siku moja ukiniambia kupitia hiyo michezo umenunua kitu chochote kile ambacho kinaweza kikakusaidia wewe kwenye maisha yako? Hii biashara unayoiona mimi nachukua vitu kwa kukopa. Nachukua kwa malikauli baadaye nawapelekea wenyewe.
Kwa hiyo mimi nifanyaje sasa kama wewe biashara unakopa? Mimi kilichonileta hapa ni hela bwana. Naomba hela mimi niondoke.
Shilingi ngapi hela yenyewe?
Yoyote ulikuwa nayo.
Unajua Judy, hii biashara wewe una tu hivi hivi inakwenda. Lakini mimi mwenyewe hii biashara nafanya kwa malikauli. Eh? Nachukua vitu kwa watu, nikishauza nawapelekea pesa yao. Sasa kila siku unavyokuwa unataka hela unafikiri inakuwaje?
Hiyo hela unanipa unipi?
Hii hapa 5,000 si inatosha?
Hivi una akili wewe? Unavyonipa mimi 5,000 nategemea na kula nini?
Sasa Judy, biashara yenyewe ndio kwanza sasa hivi nimefungua asubuhi. Sijauza chochote kile. Hata hiyo niliyokupa usifikiri labda nimeitoa dukani, bali ni akiba yangu tu mimi mwenyewe niliyoiacha nyumbani na ni kwa ajili ya kula leo mchana, lakini nakupa wewe.
Kama ulikuwa unajijua hauna hela, ulinifuata mimi kwa ajili ya nini? Sikia wewe, mimi ni mwanamke. Nataka kula, kuvaa na kufanya starehe zote zinazojulikana hapa mjini. Umenielewa? Hasa unavyoniletea pigo za 5,000 mimi za kazi gani? Alafu chukua hii. Wanawake wazuri utaendelea kuwaita mashemeji tu na sio kuwamiliki wewe, maana sio azi zako. Kizibo wewe.
Unajua mimi siku hizi sikuelewi kabisa. Kwa sababu unafahamu fika ukiwa na ugadu wako mimi huwa nakuzingatia vizuri na kuridhisha vizuri. Lakini inapofika swala la pesa, ninapokuomba pesa sikufichi. Umekuwa mgumu sana siku hizi. Sasa sijaelewa shida ni nini, au unataka kuniambia kwamba umepata mtu mwingine siku hizi?
Nyamaza. Mbona unaongea maneno mengi? Yaliyokuwa unajua kabisa kwako mimi sijiwezi. Na kila unachokitaka mimi nakupatia. Ni vile tu kuna vitu havijakaa sawa. Na unajua jinsi gani ninavyokupenda mpenzi wangu. Lakini pia uwe na subira kipenzi changu. Si unajua kila ulichokuwa unakitaka nilikuwa nakupatia. Kwa hivi sasa kuna vitu tu havijakaa sawa.
Lakini unafahamu fika kwamba mimi nina shida na nishakueleza. Unaelewa? Sasa hiyo issue ya kunipigia kalenda kila wakati inakuwa sielewi kwa kweli. Anyway, tuache hayo yote. Naomba uniahidi.
Mpenzi wangu, si unajua nakupenda sana. Na kuahidi nitakupa mara tatu ya ile ambayo nimekuahidi.
Acha masiara.
Ya, ni kweli. Si unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Basi mimi niseme nashukuru sana kwa ahadi unanipatia. Pia nakuombea ufanikishe hilo jambo.
Naomba nimwahi yule mzee pale nyumbani. Si unajua nimemtoka tu kiajabu ajabu. Alafu mimi na wewe tutaongea vizuri. Sawa?
Sasa hamna shida mama.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Sijali mama.
Sisi hatutaki kukuumiza wewe, bali tunataka tujue tu hati zipo wapi. Hatuhitaji kutumia nguvu nyingi sana kukuhoji. Unaweza ukatupa tu ushirikiano ili iwe vyema zaidi.
Naona huyu binti anahitajika nguvu ya ziada.
Naam bwana dalali.
Nakusikia.
Salama. Sasa
Ndio.
vipi kuhusu biashara yetu ile?
Biashara yetu mimi kama nilivyokuambia, ikipatikana hivyo vitu basi tunaweza tukafanya biashara.
Ah, sawa. Sasa nakuomba
Ndio.
nipe siku mbili, yani ndani ya hizi siku mbili hizi kila kitu kitakuwa kiko tayari.
Ndio. Sawa.
Haya.
Jitahidi sana hiyo.
Usijali kaka, maji tutakunywa vizuri.
Sawa.
Maji tutakunywa vizuri tu kaka.
Hivyo.
Samani,
Bila samani.
kuna ndugu yangu amepotea na ni mlemavu wa macho. Sijui utakuwa umemuona.
Simfahamu.
Sawa, kama utakuwa nashukuru, asante.
Ah, sawa.
Nilichokiona leo, huyo mume wako ni msaliti, msaliti mpaka basi.
Kimetokea nini?
Nimemkuta anaongea na dalali tena na mteja wameshapata hapo tu anatafuta hati na yani leo ndio nimemkuta pale anaongea na huyo dalali wake.
Leo Mungu amekuonyesha ambacho sikupaswa nikuonyeshe mimi. Lakini pia kwa asilimia kubwa utakuwa umeelewa vizuri sana kwamba mjomba wako sio mtu mzuri. Na kila siku huwa nakwambia hili swala, mjomba wako anatuzunguka. Mjomba wako sio mtu mzuri. Mjomba wako anataka kuchukua hizi mali zote afanye za kwake na akiziuza atumie mwenyewe. Lakini si unajua mimi na wewe lengo letu ni moja, ni kama tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo mimi na wewe hatupaswi kugombania fito.
Yani anti, mimi na yeye leo bega kwa bega, mguu kwa mguu, akili yako akili yangu. Wewe niambie chochote tunafanya, huyo anko atanisikia kwenye bomba.
Ewa, ndio maana mimi nakupenda anti yangu. Alafu naomba nikukumbushe kitu hichi kimoja. Usionyeshe chochote na wala usionyeshe ishara yoyote kama anachokifanya mjomba wako umeshakifahamu tayari.
Sawa anti, hapa jambo moja ni sisi tutafute hizo hati tuziwahi kabla hajazipata anko.
Sawa sawa kabisa, hilo ni wazo zuri, lakini pia unatakiwa kukumbuka kitu kimoja. Unapaswa kumuua mtu huku ukiwa unamchekea.
Sawa anti.
Kwa hiyo mama mtu tunafanyaje sasa? Mimi nishafeli hapa. Fanya mpango basi hata mazingira hayo tulizungumza.
Mzugu, mipango yangu haijakaa sawa kabisa.
Yaani hapo ndio unakunizingua mimi kila siku ndivyo, kila siku mipango haijakaa. Sasa mbona unataka kunizingua sasa? Sasa mimi nina faida gani ya kuwa na wewe?
Ni maneno gani sasa unaniambia?
Sasa maneno gani unataka nizungumze nini? Kama una faida nisiseme. Sioni faida kuwa na wewe. Kama vipi mtu ashike njia yake, mtu afanye mambo yake. Kama huwezi kunisaidia sasa mimi nakuwa na wewe wa nini?
Yaani hivyo unavyofosi. Ungekuwa unafosi na ndoa hivyo hivyo, ningekuona ni mwanaume wa maana sana.
Nifosi ndoa ya nini hadi kwa sina faida na wewe?
Eh?
Sikia. Kama vipi chukua time. Fanya harakati zako nifanye harakati zangu. Nadhani hapo sisi tumeelewana.
Licha kumjali ya kujali, upendo wangu kwake bure, nilichofanya hakuona thamani. Nilimweka kwa moyo, niliwekeza time, lakini wala hakujali, akaona simfai. Yeah.
Huyu namfahamu. Nilishawahi kumuona na pia nilishawahi kumsaidia.
Lini na ilikuwa wapi?
Ilikuwa ni maeneo ya hapo chini hapo. Kuna majumba fulani mabovu mabovu hapo. Na kuna watu walikuwa na nia kutaka kumzuru.
Basi nipeleke.
Sasa nikisema nikupeleke hapo haitasaidia kitu. Hata hiyo siku nilomsaidia nilimtoa na kumwacha sehemu salama akiniambia kuwa anaenda kwao. Kuna kitu mimi nitajua nini cha kufanya.
Naomba nikupe mawasiliano yangu kwa leo kwa sababu sina hapa mtu wa kumwachia dukani. Ila naomba kesho njoo. Hii ndio namba yangu. Kwa hiyo naomba unibipu ili niweze kupata ya kwako.
Sawa, hamna shida.
Haya sawa.
Nakutegemea kwenye hili.
Sawa, haina shida.
Ah, kazi njema.
Haya.
Aha. Kumbe mimi ninavyokuja kufuata hela ya matumizi unaniambia huna hela, unamaliza na wale wa malaya zako, si ndio?
Kwa hiyo unavyohisi yule mimi ni mwanamke wangu? Yule ni mteja tu kama wateja wengine. Na hapa alikuwa na shida nimemsaidia. Kwani sivyo?
Kwa hiyo hapa kwako siku hizi kumekuwa shirika la msaada. Sikia. Naomba ufunge banda lako leo, nataka kushinda nawe nyumbani kwako.
Eh? Kwangu mimi? Judy, acha utani ujue. Nafunga kweli duka ujue.
Ina maana hujanielewa au unataka kwenda kwa yule malaya yako?
Judy, kweli nifunge duka tunaondoka wote? Ah, nasubiri nafunga sasa hivi. Judy, leo uliniambia una hamu sana kukaa na mimi siku nzima. Na mpaka mimi nikadiriki kufunga sehemu yangu ya kazi. Lakini nashangaa tangu umekuja, muda wote uko busy tu unatumia simu yako. Sasa sijui ni kitu gani cha ajabu unachotafuta kwenye simu yako. Ina maana leo ndo mara ya kwanza unamiliki hiyo simu? Sinaongea na wewe Judy.
Maganga. Naomba unipeleke nikamwone rafiki yangu, ameniita mara moja.
Rafiki yako amekuita? Usiku wote huu Judy? Hivi unajua kama muda umeenda sana? Saa 6 inaelekea saa 7. Mimi nitoke hapa peke yangu nikupeleke mpaka huko kweli? Ah, sio kweli bwana. Hebu jaribu kunionea hata huruma Judy.
Kwa hiyo utanipeleka ama niende mwenyewe? Hujanijibu swali langu bado. Unanipeleka ama niende mwenyewe?
Sawa, twende nikupeleke.
Sasa je, huo ndo wanaume bwana. Sikia hiyo, nisubirie hapo hapo.
Ah, Judy, nakusubiria tena hapa? Si bora twende wote huko unapokwenda wewe.
Wapi?
Huko ndani.
Nimekwambia nisubirie, usinyanyue hata unyayo hapo. Nikukute hapo hapo.
Unafanya nini hapo usiku wote huu? Unafanya nini hapa?
Kumbe ni bubu. Hawezi kuwa mwizi. Ondokeni.
Asanteni sana mabro.